Majina naitwa Yusto Mwenda, natokea Chemchem Radio. Bwana, unaambiwa kuja kuwasalimia watoto yatima unapata baraka ambazo wewe hata hukuzitarajia. Kama upo Sumbawanga au uko mkoa wa Rukwa, sehemu yoyote Tanzania, njoo tuwasalimie watoto kama hawa, tuje tuwatembelee. Watoto wana shida mbalimbali. Unaweza ukawa na nguo ambazo hauzivai, unaweza ukawa na chakula cha kutosha ambacho unatarajia labda kitaharibika. Sasa kabla hakijaharibika, leta kwa watoto yatima, wape watoto yatima. Hata kama nguo ni kubwa, wao watafanya namna ya kupunguza. Kuna nguo zingine ni kubwa, wanaweza katumia kama sehemu ya kutandika kulala watoto, wakatumia kwa namna yoyote ile. Usione kwamba una pesa leo ukawa unachoma nguo, unatupa chakula, unafanya nini. Haya yote ni mapito tu, lakini nakukumbusha kwamba ukija kwa watoto yatima Katandala hapa, utajua wana shida gani na shida gani. Na sio lazima ulete kitu, unaweza ukaleta hata ukawanunulia hata umeme, ukawanunulia hata king'amuzi, ukawanunulia hata madaftari, ukanunulia hata penseli. Shilingi 5,000 ambayo unaiona ndogo, kwao ni kubwa sana. Shilingi 5,000 ni kubwa sana, kwa sababu leo hii ukichukua shilingi 5,000 ukaweka umeme unapata uniti zaidi ya 18. Ni siku ngapi hawajalala giza? Najua umepata majibu. Sasa jitahidi kuwa na moyo wa kujitolea. Njoo waone watoto yatima Katandala, wanapatikana Mtakatifu Martin de Porres hapa Katandala Mission. Ukiuliza tu kituo cha watoto yatima kiko wapi, utaona kuna geti jekundu, utaingia, utamwona mlinzi, halafu atakupa location wapi kwa kuingia ndani. Ukishaingia ndani utasaini kwenye daftari na utasema kitu gani umewaletea, hata kama ni 2,000 wao wanapokea. Hata kama huna kitu, lakini kuja kuwasalimia wao watakupokea. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Yusto Mwenda TV, lakini au Yusto Online Media. Usisahau kucomment pale na kuendelea kushusha mahendo ya kutosha. Big up sana kwa wewe ambaye utafanya hivyo, lakini nikutakie majukumu mema. Mungu akubariki sana.